Sasa kama nilivyokujuza hapo awali kabla tujapata break, msikilizaji wa DFM, nilikwambia atakuwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu, lakini pia mchungaji Peter Mitimingi, ni daktari pia. Na kitu ambacho tunakizungumza leo, tunataka tuzungumze tu vile pesa inatumika kama kirusi cha kuvunja ama kuharibu mahusiano. Pesa hii ambayo tunaitafuta, tunakesha kuitafuta, tukipata tunakesha kuilinda pia. Lakini hii pesa ndo ambayo inatumika kama kirusi cha mahusiano. So tutapiga naye story. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Dr., mwalimu, lakini pia mchungaji Peter Mitimingi katika kipindi cha D-Love ya DFM, Transforming Your Destiny. Karibu tiririke.
Wanandoa imara wanasababisha ndoa imara. Ndoa imara inasababisha familia imara. Familia imara inasababisha jamii imara. Jamii imara inasababisha taifa imara. Na nikasema yote hayo yanategemea uimara wa ndoa. Ndoa ikiimarika, kanisa linaimarika. Ndoa ikiimarika, watu wanaishi muda mrefu. Moja ya sababu kwa nini watu wanakufa haraka kabla ya wakati ni kwa sababu ya misukosuko na migogoro iliyoko katika ndoa. Ndio unakuta watu wengi wana pressure. Kumbe pressure zingine ni kwa sababu ya makorokoro yanayoendelea kwenye ndoa. Huyu anapata pressure, BP na magonjwa mengine, magonjwa ya moyo. Anafika mahali mtu anaona eli ni ngekufa. Watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu ya makorokoro yaliyoko kwenye ndoa. Kumbe ndoa ikikaa imara, basi hata maisha yanakuwa prolonged, yanaenda mbele yalivyokusudiwa. Amen. Nilizungumza jana kuhusu vijana, nikaanzia pale, nikatoa zile kanuni, nikawa nimeingia kwenye kipengele cha pili cha wanandoa, na nikazungumzia jambo la kwanza. Nilikuwa nazungumza baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayozikabili ndoa, baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayofanya ndoa zisiwe na amani, ndoa zivurugike, ndoa zisiwe na furaha. Na nikasema chanzo cha kwanza, ndoa mbaya au nzuri ni matokeo ya aina ya malezi watoto waliolelewa na wazazi wao tokea kule. Na nikazungumzia namna ya kumwandaa mwanandoa kuanzia akiwa mtoto mpaka anapokuja kuwa mwanandoa au baba au mama. Na jambo la pili nilizungumza jana, nilianzia jambo la pili kwa wanandoa, matatizo ya kifedha yanavyoweza kuchangia kumong'onyoa au kuharibu mfumo wa ndoa. Na nikazungumza kuhusu fedha kwamba Mungu anahitaji tuwe na makubaliano mazuri katika mambo ya fedha. Kusipokuwepo na makubaliano mazuri kwenye fedha, inayo uwezo mkubwa sana wa kuvuruga hiyo ndoa. Na nikawa nimeanza kuzungumza kwa habari ya wanaume na nikaishia pale kwa wanaume. Leo nataka niendelee hapo. Matatizo ya baadhi ya wanawake wakifanikiwa kiuchumi. Matatizo ya baadhi ya wanawake wanapofanikiwa kifedha, ni kwa jinsi gani fedha hiyo, ni kwa jinsi gani mafanikio hayo yanawabomoa na kuwaondoa nje ya Mungu. Ndio naanzia hapo leo. Tuliona jana wa baba wakifanikiwa, walio wengi wanasahau familia zao, wanapata marafiki wapya, wanapata wapenzi wapya na wanatokomea huko wakiziacha familia zao zikiteketea. Lakini yako baadhi ya matatizo kwa wanawake. Baadhi ya wanawake wakifanikiwa kiuchumi wanainuka kiburi, wanaanza kujiona na wao ni super, wanaanza kujiona na wao ni kama tu wanaume. Tena wakati mwingine wamewazidi hata wanaume, wanawapanda waume zao kichwani kwa sababu ana hela. Baba sasa yeye hana hela, mama yeye alianza vibiashara kidogo kidogo, baada ya muda vibiashara vimechanganya, sasa yeye mama ndio ana hela kuliko baba. Na kwa sababu ana hela kuliko baba, Basi anaamua kufanya mambo ambayo yanapelekea kumong'onyoa na kubomoa ile ndoa. Nisema wako wamama wakifanikiwa, mume anakuwa ni kama house girl, ndo anapangiwa kazi za kupika nyumbani, ndo inabidi akae aoshe vyombo, ndo inabidi akae afue. Tena mama kwa makusudi kabisa anasema, bwana, mimi naona mwezi huu house girl namrudisha kwao. Kwa nini unamrudisha? Ah, sasa naona mbona hamna kazi nyingi za kufanya? Make wewe upo na yeye yupo, sasa wote mtakuwa mnafanya nini? Bora arudi kwao tuokoe kaka hela. Hizo kazi utakuwa unafanya wewe. Nikirudi nyumbani nikute chakula kimeiva, nikute nini? Mama amefanikiwa. Ile heshima kwa mume inapungua. Kwa hiyo mwanamke, hata ukifanikiwa namna gani, wewe bado ni mke. Hata ukiwa waziri, hata ukiwa mbunge, hata ukiwa mfanyabiashara mkubwa, hata ukiwa unaingiza mabilioni ya fedha, wewe bado ni mke, nafasi yako bado iko pale pale. Fedha zako, mali zako hazibadilishi jinsia yako. Jinsia yako inabaki vile vile, na kwa sababu jinsia yako inabaki vile vile, nafasi yako katika ndoa iko pale pale bila kujalisha umepata pesa nyingi kiasi gani. Kwa hiyo wako wanawake ambao akishafanikiwa hata muda wa kurudi nyumbani anajipangia mwenyewe, anaamua mwenyewe aondoke saa ngapi, arudi saa ngapi. Hahitaji ruhusa ya mume wake, hahitaji mazungumzo na mume wake. Anaweza akatoka hapa Tunduma akaenda Mbeya mjini na mume wake hajui. Kaenda Mbeya, anaweza akatoka hapa akaenda mpaka Makambako na mume wake hajui. Jioni anashangaa, mbona mke wangu arudi? Mke wangu uko wapi? Ambaye niko Njombe huku. He, Njombe? Njombe ya wapi? Hapa Tunduma au ya wapi? Njombe huku. Why? Sababu ana hela, anaona kwa nini nimwage. Tayari mmomonyoko wa ndoa unaanza kuingia. Anajipangia safari, aombi ruhusa, anajifanyia maamuzi yake binafsi bila kumshirikisha mme wake, kwa sababu ana hela, anaamua. Anaenda anatafuta nyumba, anajenga, anafanya miradi yake yote, mume hajui. Wako wamama wana manyumba, wana miradi, wana nini, mume wake hajui. Anajifanyia yeye na vibarua anaowaajiri, full stop. Inaleta jeraha katika ndoa na sio mpango wa Mungu. Lakini pia baadhi ya wanawake wakishaanza kufanikiwa kiuchumi wanasahau majukumu yao ya ndoa ya kila siku kwa waume zao. Akishafanikiwa anasahau kama yeye ni mke. Kumbuka kwamba mwanamke akishaolewa, jukumu lako la kwanza, wewe ni mke kabla hujawa mama. Ni mke, mke wa mtu. Kuna mtu ambaye inabidi umuhudumie. Kuna mtu anataka kusikia. Kuna mtu anataka akuone. Kuna mtu anataka aone akihudumiwa na wewe. Wewe ni mke. Unaitumiaje hiyo nafasi yako sasa katika kujenga mahusiano yako na mume wako? Mume anajisikia fahari sana pale anapoona ya kwamba hiki chakula leo hii nimepikiwa na mke wangu. Wamama wengi hawaingii jikoni. Mwanaume Januari mpaka Disemba chakula anachokula ni cha house girl. Mama hajawahi ingia jikoni. Anasema ya nini? Si house girl tunaye. Hata kama una house girl 10, basi uko busy jana, juzi, lini, lakini akisha katika wiki hii, leo hii nampikia mume wangu chakula mwenyewe. Na namwambia kabisa, hii bwana chakula nimepika mwenyewe leo, mkono wangu.